Karibu Shebe Media, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba pia ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Taarifa kutoka nchini Israel zinaeleza kuwa nchi hiyo imepanga kujiimarisha kiulinzi baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hamas. Jeshi la Israel limesema lipo tayari kwa hali yoyote inayoweza kujitokeza. Hii ni baada ya kufanya shambulio katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kumuua naibu kiongozi wa kundi la Hamas. Shambulizi hilo limezusha hofu ya vita kwa Gaza kutanuka na kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Afisa wa ngazi ya juu wa usalama nchini Lebanon ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Saleh Arouri ameuawa pamoja na walinzi wake katika shambulio lililofanywa na Israeli. Kufuatia tukio hilo, kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh amesema kuwa vuguvugu ambalo viongozi wake wanafariki kama mashahidi kwa ajili ya hadhi ya watu wa taifa hilo kamwe halitashindwa. Waziri Mkuu wa Lebanoni Najib Mikati amelaani mauaji hayo na kusema yanalenga kuitumbukiza Lebanoni katika vita hivyo. Naye msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari hakuzungumzia moja kwa moja juu ya mauaji hayo, lakini ameeleza kuwa wamejiandaa kwa hali yoyote.